Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashraf anbiyaihi wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, walimu wangu, wanafunzi wenzangu na mashekhe wetu wote katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata nafasi hii leo kuweza kuwaleteeni kipindi, lakini ndani yake kina manufaa. Leo tutakuja kufundishana zaidi sabila mbalimbali ya Wasilatu Shafi. Hichi ni kitabu kinaitwa Wasilatu Shafi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kitabu hichi kinapatikana kwa bei chache sana kwa watu wa Tanzania, hapa Kenya, sehemu nyingine, lakini hata kama utakipata kwa njia ya PDF, wewe tafuta tu unatoa Wasilatu Shafi. Hichi kitabu ni miongoni mwa kitabu cha kikubwa au kikongwe sana kwa mashehe mbalimbali. Kinatumika na kila aina ya dhehebu, Ahlus Sunna wal Jamaa, madhehebu tofauti tofauti. So sawa, Wala hakina kusema watu wengine wanakikubali, wengine wanakikataa, mashehe wote. Na ni kweli dua zake tunapoomba kwa zake Mwenyezi Mungu zinafanikiwa. Mimi nilifundishwa Surati Yasini na nilifundishwa Wasilatu Shafi na mwalimu wangu. Mara ya kwanza kabisa akaniambia jifundishe hii dua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utapokuwa na tatizo basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na wakati ama kulingana na jambo lako, kwa sababu ndani yake kuna dua ya kuweza kufanya jambo lolote la kheri, lakini ndani yake kuna dua la kuomba kuondosha shari yoyote, lakini ndani yake kuna dua ya kuomba kufanikiwa jambo lolote. So sawa. Mashehe wengi hawakifundishi hiki, lakini mimi ninawafundisha kwa kile ambacho nakifahamu. Na wewe hapo inshallah unaweza ukacomment chini mwalimu wako alipokufundisha, ingawa maelezo shekhe mwandishi ameyazungumza hapa mwanzo kabisa, lakini mimi nitakuelekeza yale ambayo tuliyofundishwa kuyaona kwa wanachuoni mbalimbali wakiyafanya na mambo mengine tofauti tofauti. So sawa. Lakini ndani ya hichi kitabu kuna hutuba ya ndoa, kuna dua ya kuhitimisha Qur'ani. Hata kama wewe ambao labda una ndugu yako almarhum, sawa, utafika hapa karibu ya kati, kuna dua huku mwanzo mwanzo, yani baada ya kati tu kurasa unafuata utakuta imeandikwa hapa dua khatimil Qur'anil Karim. Dua hii vile vile inaanza kusoma sadaqallahu aliyul azim wa baraka rasulun nabihil habibil karim wa nahnu ala ma qala rabbuna minal shahidin wa lahu minadh dhakirin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyina wa ala alihi tayyibin tahirin wa ala alihi ashabal munajjin wa ala jamii anbiya'i wal mursalin wa ala malaikati muqarrabin. Baada hapo pale chini wameanza kwa kusoma surati Inna Atainaka. Sawa, utakuja Allahu akbar Allahu akbar mpaka mwisho kabisa. Hii dua kwa wale ambao hawajui jinsi gani ya kuweza kuwafanyia dua ndugu zao marehemu, basi ndani yake utafika huku chini kabisa utakuja kuulizwa umefanya dua hiyo kwa ajili ya nani. Utaona hapa Allahumma ighfir lahu warhamhu wasakna fil janna thalatha marati. Kama mwanamke basi utasoma Allahumma ighfir warhamhu wasakna fil janna. Ni dua ambayo inafanywa na mashehe karibu ya wote, ingawa njia ziko nyingi, lakini hizi ni dua ambazo kongwe sana na zinafundishwa karibu kila siku. Kwa hiyo sisi hapa tutadili jinsi gani ya kuweza kuondosha maradhi, kuondosha mitihani, kuondosha mikosi, kuvuta cheo, kufanya mambo mengine ya kheri mbalimbali kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Nikusihi uweze kusubscribe NADUA Online TV kwa sababu ninakwenda kukufundisheni masuala yale ya kweli, masuala yale ambayo ya kiimani, lakini uweze kujisaidia wewe mwenyewe. So sawa. Sasa mwandishi wetu kitabu ameanza akasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni ukurasa wa pili. Sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhailu sasa wasilatu bi asmaha Allahul Husna. Akasema ni fadhila kwa njia bi asmaha Allah, kwa majina ya Mwenyezi Mungu yaliyo matukufu. Na tunaambiwa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Majina yangu mazuri mno yaombeni kwayo. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu majina yake matukufu na tuyaombe. Yani sio tuyaombe majina, tuyaombeni kwayo. Yani kupitia hayo majina unaweza ukasoma ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, mimi sina kipato kizuri, nalalamika madeni, Allah nifungulie riziki. Basi Allah kupitia fadhila alizoziweka katika yale majina yake, wewe utafanikiwa. Lakini sasa ndani ya humu majina haya mwandishi ameandika kwa njia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Akasema kwa mfano, ya malikul mulku ilahu samad, ewe mfalme mwenye kumiliki vilivyo kwako wewe, aswamad, tena mwenye kutakwa msaada. Sawa, la kufwatu wala waladi wala walade, haufanani na kilichokuwa chochote hata kimoja. Kwa hiyo kuna kitu hapa Mwenyezi Mungu unamsifu, ndani yake una majina, umesoma majina yake, lakini bado unamsifu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna unakuta anasema ya ayasema Allahu ya Rahman ya Rahim. Umesoma hapa majina matatu ya Mwenyezi Mungu. Allah, jina la kwanza la Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina kubwa kabisa. Ar-Rahman, jina la pili la Mwenyezi Mungu. Ar-Rahim, haya ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, hapa mwandishi na kazi hapo ametufundisha majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyasome vipi, tuyatumie vipi, ili mradi tufanikiwe kwa kile ambacho tunachokielezewa au tunachotaka kukiomba. Sasa wakasema hifadhi ya kila jambo, yani hii ni hifadhi, inaweza, yani kwa Kiswahili chepesi, inaweza kwa kila jambo, kama kwa ajili ya dafu la hafati na balaa. Sawa, kama vile kuondosha mitihani iliyokuwa ndani ya moyo. Sawa, na mabalaha. Wewe una mitihani, una mikosi, umefungwa, umefukuzwa kazi, kila ndoa ukija watako wanaolewa, wewe upati mume. Mwingine biashara yeye akifanya zinadolola, wenzake zinaendelea. Mwingine anafanya kazi hizo hizo hana anachokifanya. Basi hizo ni hafati walbalaha, ondosha. Sasa kama kwa ajili ya kuondosha hayo mitihani mbalimbali ya moyo, lakini na balaha. Al-afati kwa lugha ya Kiarabu ni uzuri wa moyo. Sasa kuondosha kile kitu ambacho kitakuwa kwenye moyo wako wewe ni mtihani. Kuna watu wengine wanapenda labda pombe, kuna watu wengine wanapenda labda umalaya, kuna watu wengine wanapenda masuala mbalimbali. Hizo ni unatakiwa usome Wasiatu Shafi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie. Lakini mabalaa, kila mmoja ana mabalaa yake katika hii ulimwengu. Sawa sawa. Na kila jambo zuri, sawa sawa, na kila jambo zuri unaweza ukalifanya likawa zuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yaani wewe unataka kufanya jambo liwe zuri. Kwa mfano mimi labda Mwalimu Libuka hapa natamani nikikufundisha wewe unielewe, basi natakiwa nisome Wasiatu Shafi. Sawa sawa. Napenda huo uzuri kwamba nikikufundisha kitu hufahamu. Wewe mwenyewe mtoto wako unampeleka maskuli huko, unalipa maada wewe, lakini mtu anashindwa ili kukaa muombe dua mwanawe akafaulu. Anaamini tu ati ampeleke shule international, anaamini yeye akimpeleka mtoto kule. No, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo muhafiku lithawabi, yeye ndo mwenye kutaka kutoa kile ambacho anataka kukitoa. Tena ya razaqu mayasha bighairi hisabi, anatoa anachokitaka pasina wewe kufikiria. Kwa hiyo wewe usidhanie kwamba kukumwachia tu mtoto aende international school ama umfanye biashara msingi mkubwa ndo kufanikiwa. Hapana. Ama wewe kufanya kazi hizi na zile ndo kuwa na international. No, muombe Mwenyezi Mungu hakufanyie jambo lako liwe zuri. So sawa. Kama akasema, akatoa mfano kama kutaka kuhama nyumba, yani wewe leo umepanga sehemu, ama Allah amekujalia umejenga, au unataka kwenda kufanya biashara, kuna kieneo chako umekipata, umepata frame. Sasa nini? Sasa kama kutaka kuhama nyumba, basi unahama nyumba pale ulipokuwa unaishi, Allah alikufanyia wepesi. Kulikuwa kuna malaika pale wakiwa wanakulinda wewe, kulikuwa kuna malaika pale walikuwa wanakusaidia kuomba Mwenyezi Mungu upate riziki. Wewe unafunga virago vyako tu unaondoka vipi? Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie pale. Sasa yale ya kheri uondoke nayo, ya shari uyaache pale pale.
Watu wengi tunajisahau. Mpata nyumba mzuri huko, watu wastaarabu, sijui nini. Haenda siku mbili tatu, mitihani hiko pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutujalie taufiki kwa kile ambacho tunachokifundisha tuweze kukifanyia kazi. Au mathalan, au mfano, au kwa ajili ya kupatia baraka katika biashara, biashara au kwenye manunuzi, bia kwenye manunuzi Kiarabu hicho, kama kwa ajili kutaka biashara, wewe unataka kufanya manunuzi, ushanifahamu hicho unataka kufanya manunuzi sawa sawa, bia kununua au ashara kufanya biashara yoyote ile unayotaka. Unawezekana wewe kama mnunuzi, yani upo katika trading system, unaelewa kwamba wewe unawezekana kuna kununua ama kutoa. Hicho ni kitu unachoitwa biashara. Inawezekana wewe unafanya biashara yako hapo, unafanya watu wanataka kununua, au wewe ni mnunuzi unataka kwenda kupata sehemu baraka unakokwenda, basi fanya wasilatu shafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi na kila jambo ya khairi, na kama hifadhi sasa, kama kuhifadhi, yani kinga wewe mwenyewe mwili wako. Sasa mambo yote ya khairi tumefahamishana, kama kutaka baraka, upate mtoto, upate ndoa, upate cheo kazini, riziki zako zimekuwa ngumu, mitihani mbalimbali na mambo mengine yanayofanana na hayo, sawa sawa. Au hifadhi, unataka kufanya jambo kwa Mwenyezi Mungu, vijicho vingi, wanga kibao duniani, hakuna unalolifanya wewe watu wakalipenda lote, ushafahamu. Lazima kuna watu watakupinga tu. Kwa hiyo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala muombe akufanyie wepesi. Na maadu na kupoza maradhi sawa, na kufanya jambo kupoza maradhi. Tukaambiwa kupoza maradhi, kuna mtu anaumwa, amerogwa, mwili wake una sihiri, mwingine anahangaika maradhi miaka na miaka, yupo kitandani. Basi Allah ukimuomba kwa hizi dua atakupoza, yani utapona kwa njia nyepesi. Sawa sawa. Na nafai kula sharri, kula sharri mujarrabatu, ni mujarrabu kabisa. Hichi kitabu kimeandikwa Kiarabu kidogo umo na Kiswahili, lakini ukisoma unasoma kwa Kiarabu. Mwandishi mwenyewe alipangilia kuandika hivyo. Ni mujarabu kabisa. Anachokisema haya yote aliyesema hapa mwenyewe aliyoandika ameyajaribia sana, na Allah amemfanyia uwepesi. Wasilatu Shafi hiyo ni kitabu kikubwa sana ndugu zangu. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie. Sasa hapo sasa kuna shida, ukisomesome vipi? Sawa sawa. Leo nitakuelekezeni kwamba ukiwa unasoma dua yako, ndani yake dua kuna kitu kinaitwa kumomba Mwenyezi Mungu atakabari dua yako. Ukurasa wa mwisho kabisa huku, yani dua ya beti ya mwisho kabisa, kuna kistari kimeandikwa inna da'una kastajibu amina. Kila unapomaliza ubeti mmoja utasema kwanza hili neno inna da'una kastajibu amina, alafu ndo unakuja kusema haya maneno ambayo nataka nianze kukufundisha kwanza hapa kabla tujaenda katika kazi hii utafanya vipi, kazi hii utafanya vipi. Lakini naomba ukurasa wa mwisho kabisa kabla hujaenda kule sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam, kuna kistari cha mwisho una ambacho dua yake nasema Allahu ya khalaqu ya munibe, Allahu ya razzaqu ya hasibe, Allahu ya karibu ya raqibe, alimustaanu samiul mujibe, inna da'aunaka stajibu amina. Ndo nasoma Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu. Haya ni maneno unatakiwa yahifadhi kichwani, kwa sababu kila ubeti lazima useme inna da'aunaka stajibu amina. Inna, hakika yetu sisi, dauna, tunakuomba ya Rabbi, kastajibu amina. Wewe unaposema inna da'aunaka stajibu amina, unamaanisha inna, hakika yetu sisi ya Rabbi. Hii ni kauli ya kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Inna, hakika sisi, nataka mwenda kwa mwanadamu, hakika yangu mimi nina tatizo, ndugu yangu nisaidie.
Lakini hapo umeenda kwa Mwenyezi Mungu, Allah, sisi dauna tunakuomba ya Rabbi, na ni miongoni mwa ahadi zake, idiuni astajibarakum, niombeni nitakupeni. Washairi wanasema inna Allahu la tukhilfu almi'ad, Allah habadilishi ahadi yake. Kasema kula haka, Mtume alituambia tuseme ukweli, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia labda kunani kullu nafsi dha'iqatul mauti ipo. Sasa kufa tunakufa, tutazaliana, atatupa riski yeye mwenyewe. Hakuna mtu anasema bwana, mimi kwa mipango yangu mwakani lazima niwe bilionea. No, anasema mimi na mipango mwakani nifanye biashara. Haiwezi kusema lazima, haipo hiyo. Sawa sawa. Inna dauna kastajibu amina, utasema Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alkasir ya khawthahu. Lakini kuna viitikio vingi kama unasoma na watu. Hicho ni kitu ambacho kingine. Unaposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, sawa, fundisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, someni sawa kwanza Ikhlas 3, kul Allahu ahad Allahu samad mara 3, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtasalia mtume hapo mara 10 au mara 100 kiasi vile mnavyopenda. So sawa, kisha mtaweka nia pale mwanzo kabisa, alafu utaanza bismillahir, utasema al-Fatiha, alafu bismillahir rahmanir rahim nahmadu wa nusalli ala rasulil karim Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al-kasidi ya ghauthahu. Ukiwa unaanza tu beti sawa sawa, kama una watu unasoma bismillahi wa bihi badina, kuna watu watakuitikia ya Allah. Sawa sawa, walau abdana khawra shaqina ya Allah, ya habadha rabba wa habadina ya Allah, wa habadha Muhammadan hadina ya Allah, ya laulahuma kunna wala bakina. Kile kimstari cha mwisho ambacho kinakuwa kina mada nyingi za kuvuta ndo mnaikitia wote sasa. Inna da'aunaka stajibu amina Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alkaswid ya ghauthahu. Unarukia beti ya pili, Allahumma laula anta mahatadaina ya Allah wala sallai wala saddaqina wala sallaina ya Allah faanzal sakinatan alaina ya Allah. Kwa hiyo hivyo ndo unapoikitia. Au wengine wanaikitikia hivi, bismillahi wa bibadina jalla jalal. Sawa sawa, lakini unatakiwa muitikie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa anaitamkwa Mwenyezi Mungu bismillahi wa bihi badina jalla jalal wala abdana khaira shaqina jalla jalal ya habadha rabba wa habadina jalla jalal wa habadha Muhammadun hadina jalla jalal lahu ma kunna wala bakina inna da'unaka stajibu amina Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghautha. Unaitikia, unatakiwa usome hivi na kiitikio hivi. Ndugu zangu, tutakwenda kuendelea namba 2. So sawa, niombe radhi kwanza kwa kuishia hapo, lakini na imani tumepata kufunguliwa mambo mengi zaidi kwa kile ambacho wale ambao tulikuwa tujui. Nimedili kwanza tujue Suratu Shafi yenyewe kwanza, lakini inavyosomwa na inavyoitikiwa tujitahidi. Hizi beti ni nyingi na tuweze kuzisoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ni dua mujarabu sana kama mwandishi mwenyewe anavyozungumza. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu vile vya zamani vikubwa vikubwa vya Kiarabu, kuna Mujarabati ibn Sina, Mujarabati ibn Waziri, Mujarabati Imam Khasal Kabir, yaani vitabu mengi mengi, niwaambie vina uwezo ukavipata. Kwa sababu kuna watu wanahangaika, wanasema da bwana, mimi nahitaji kupata Mambahu al-Hakima, imekuwa tatizo. Nahitaji kupata Ighatha al-Madhlumi fi Kashf al-Urumi, imekuwa tatizo. Mwingine Sihr al-Ghazali, mwingine Mujarrabat al-Ghazali, mwingine anataka Mujarrabat ya Aimati. Ni vitabu vingi ambavyo vya wanachuoni mbalimbali vina uwezo ukavipata. So sawa, kuna Shamsul Maarifatul Kubra juzu 4 na mambo mengine. Kwa wewe vipi, nitafute kwa namba zangu za simu hizi inshallah taala ambazo unaziona, lakini usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment Nadua Online TV. Lakini una uwezo ukavipata vitabu vyangu ambavyo nimeviandika kwa lugha ya Kiswahili kabisa kutoka kwenye vitabu vikubwa vikubwa, maelezo mbalimbali na vyenye uwezo wa kukusaidia ukaweza kufanya jambo lako lolote, kwa mambo ya barahati, matarasimu, mambo ya Qur'ani, mambo ya mitishamba, Na mambo mengine yenye elimu tofauti, mchanganyiko na mambo mengine yanayofanana hayo. Unaweza ukavipata pale Mombasa inshallah taala kwa watu wa Kenya, lakini Dar es Salaam vile vile vinapatikana Mbagala Zakhem. Usikose kusubscribe. Hii ni TV ambayo nimeamua kutoa kwa kile ambacho nilichojaliwa. Comment, like, share pamoja na comment. Afa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.